Enjoy super fast 4G internet for free. Telkom, moving with you.
This is KTN News.
Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN siku hii ya Ijumaa, ambapo kuna mengi tuliyokuandalia katika sehemu ya mdahalo hii leo. Tunazidi kuzungumzia mfumo wa upatanisho katika idara ya mahakama. Kumbuka ni suala ambalo liliweza kupigiwa upatu hapo jana na Jaji Mkuu David Maraga, na hapa studioni tuko naye msajili wa upatanisho katika idara ya mahakama Moses Wanjala, ambaye atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na jinsi mfumo huu wa kutatua mizozo unavyofanya kazi na ni kina nani haswa ambao wanaweza kuwa wapatanishi kupitia idara ya mahakama. Hayo ni ya baadaye, kwanza tupate vidokezo. Viongozi wa chama cha Wiper huko Machakos sasa wamlaumu Seneta Johnston Muthama kwa masaibu yanayomkumba Wavinya Ndeti kwenye uwaniaji wa ugavana Machakos. Vigogo wa muungano wa NASA wako Pwani kwa kampeni za kutafuta kura. Na wanafunzi wa shule ya msingi ya St Consolata huko Mbeere Kusini waandamana kufuatia kutiwa nguvuni kwa mwalimu mkuu wa shule hiyo. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe. Tunaanza na taarifa kutoka Gilgil ambapo usafiri ulitatizwa katika barabara kuu ya kutoka Nakuru kuelekea Nairobi kufuatia maandamano ya wakazi wa eneo la Mbaruk huko Gilgil baada ya manamba mmoja wa matatu Peter Chege kuuawa. Mwili wa marehemu Chege uliokuwa na majeraha kadhaa ulipatikana pembezoni mwa reli, mauaji ambayo wenyeji wanasema ni ya nne kufanyika katika kipindi cha mwezi mmoja. Wanataka maafisa wa usalama kuwahakikishia usalama wao.
Tulikuwa kitu saa 3 hapo, katoka akaniambia nenda maombolezi. Sasa ndio napata ripoti saa asubuhi vile yako saizi.
Kuna watu wengine wawili wameokotwa hapa, although I was not able to come and confirm, lakini nimekuwa na report. Kuna mmoja wa wanyororo alitolewa hapa na huyo mwingine sijui alikuwa wa wapi, but I would urge the police patrols zikuwe enhanced kwa sababu hii area, as you can see, it is a deserted area. Mwenye shamba hajauza, so hii area imekuwa a dumping site for the dead bodies, na hatujajua ni akina nani wanafanya hii kazi, na tunaomba uchunguzi ufanywe zaidi.
Kamati inayosimamia mdahalo wa urais mwaka huu imetoa maelekezo ya jinsi midahalo mitatu itafanyika mwaka huu kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Mojawapo ya taratibu iliyotajwa ni kuwa ni wagombea walio na umaarufu usiokuwa chini ya 5% pekee ambao wataruhusiwa kushiriki. Mhariri wa kitengo cha Kiswahili Frank Otieno anaarifu.
Mdahalo wa kwanza baina ya wagombea urais nchini Kenya ulifanywa mwaka 2013. Wagombea wakati huo wakiwa Mohamed Abduba Dida, Paul Muite, Wycliffe Musalia Mudavadi, Profesa James Ole Kiyiapi, Martha Karua, Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta. Umewadia uchaguzi mwingine tena nchini Kenya ambapo mipango imekamilika ya midahalo ya urais itakayoandaliwa katika chuo kikuu cha Catholic University of Eastern Africa huko Karen jijini Nairobi. Miongoni mwa vigezo vitakavyoongoza midahalo hiyo ni uzingativu wa sifa za uongozi na utawala, usawa na uadilifu kwa kila mhusika, jinsi wanavyomfahamu haki za kibinadamu katika uongozi, Michango yao katika ukuzaji wa demokrasia, kuwaleta pamoja Wakenya kama taifa moja na ufahamu wa kuongoza kwa misingi ya sheria za Jamhuri ya Kenya. Dakika 90 ndizo zimetengwa kwa mdahalo utakaoendeshwa mfululizo chini ya msimamizi wa midahalo hiyo atakayekuwa mtu mwenye tajriba ya kuandaa mahojiano ya ufasaha na ukakamavu moja kwa moja kupitia runinga. Siku ya Jumatatu Julai tarehe 10 mwaka huu ndiyo siku ya mdahalo wa kwanza baina ya wagombea urais. Wiki moja baadaye Julai 17 ni mdahalo wa wagombea unaibu urais na kisha Jumatatu Julai 24 wagombea urais watarejea tena ulingoni kwenye ukumbi utakaojumuisha wananchi watakaoruhusiwa fursa ya kuuliza maswali kwa mpangilio maalum usioegemea upande wowote. Wagombea wanaojiandaa kwa midahalo hiyo ya urais ni Mohamed Abduba Dida wa Alliance for Real Change, wakili Daktari Ekuru Aukot wa Third Way Alliance, mgombea wa tiketi huru Joseph Nyaga, Uhuru Kenyatta wa chama cha Jubilee ambaye anakitetea kiti hicho, na Raila Amolo Odinga wa chama cha ODM ndani ya muungano wa National Super Alliance NASA. Ofisi kuu inayosimamia midahalo hiyo inayoandaliwa na Debates Media Limited itawasiliana na vikosi vya kampeni za wagombea hao siku 14 kabla ya mdahalo wa kwanza, nia ikiwa ni kuwapa ratiba mahususi kwa ajili ya maandalizi yao. Mwaliko kwa wagombea ni kwa njia ya maandishi. Lugha za Kiswahili na Kiingereza ndizo zitaruhusiwa kutumika kwenye shughuli hiyo. Frank Otieno, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, hivi sasa nataka kukupeleka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Taita Taveta ambapo viongozi wa NASA wamekuwa wakiendeleza kampeni zao katika eneo la Pwani, lakini hii leo wako huko Taita. Hebu tuwasikize hivi sasa.
Wananasa, hamjambo? Muko tayari kupeleka Uhuru na Ruto nyumbani? Hebu nione kwa mikono. Muko tayari kuonana na wao mundu humundu? Kwanza kabisa tunawashukuru Wavoi na Taita Taveta kwa jumla kwa kujitokeza kwa wingi zaidi kuja kuonyesha ishara ya mapenzi yenu kwenu na haja yenu kupigia NASA kura ili Jubilee iende nyumbani. Sisi tumekuja hapa kumwonyesha ya kwamba tuko team. Presidential candidate wetu Raila Amolo Odinga na running mate wake Kalonzo, na sisi zote tuliotaka tunasema Raila akipata zote tumepata, na tuna hakika kwa sababu mabadiliko ya nchi vile imefika, hakuna ile itasimama mbele tuzuiwe. Wananchi wana njaa and angry population is born out of that hunger. Hakuna unga, maziwa hainunuliwi, sukari huwezi, hata maji huwezi. Mkiwachagua hawa, hata hewa wataanza kumpimia. Ndiyo tunawaomba. Tumezunguka Kenya mzima leo, Musalia na mimi tumekuwa Lamu. Lamu ni NASA zone. Tunatoka kule milimani kwenu, tumeona huko ni NASA zone. Na hapa Voi mnasemaje? Sawa sawa. Kwa hivyo ili nimuite ndugu yangu Steve, nataka kuwaambia ndugu zetu wa Kenya kwamba Kile ambacho tunajua, tuna sera nyingi sana ambazo tutamzungumzia zitakuja kwa manifesto, lakini tukiingia tu hivi, elimu ya mtoto wa Kenya kutoka ECD mpaka form 4, mzazi halipi hata ndururu. Hiyo itakuwa jukumu letu. Tumepiga hesabu, tumeangalia, tumeona na tunajua ile pesa inaibiwa kiholela kwa ufisadi na wizi inaweza kusomesha kila mtoto wa nchi hii mpaka kiwango cha form 4 na mbele zaidi. Sisi kama wananasa, na tunajua hapa Taita Taveta munazalisha madini. Tuko na sheria tumepitisha bunge, Uhuru amekataa kuweka sahihi, ya kuhakikisha mapato ya madini inarudi hapa mashinani. Hiyo tunajua vile Obama alipoingia ofisi, the first 10 minutes alisign order ya Guantanamo Bay. Raila naye the first 10 minutes atasaini sheria ya madini ili mwananchi wa kawaida aweze kupata haki yake. Katika mambo ya ugatuzi, NASA tumesema ya kwamba asilimia 45 ya pesa zitarudi mashinani ili isaidie kujenga viwanda, kuleta kazi, kuzalisha chakula na kusaidia mwananchi wa kawaida. Wale wazee wakongwe ambao hawajiwezi, serikali ya Jubilee inazungumza tu, sisi tunahakikisha social safety net funds zinafikia kila mzee na wanapata haki ya kwenda matibabu popote pale watakapo, ili waishi maisha ambayo ya kibinadamu. Kwa hivyo vijana, mkipigia NASA kura, sio kubahatisha. Muna haki na muna uwezo na mnajua ya kwamba mkifanya hivyo munapigia mabadiliko makubwa katika nchi yetu. Haiwezi kukubalika nchi yetu iwe mikononi ya jamii mbili peke yake na watu wengine wamesukumwa kando. Tunataka kuunganisha Wakenya wote, awe mtu wa Nyeri atakuwa ndani, awe wa hapa atakuwa ndani, awe wa wapi atakuwa ndani. Na nyinyi wa Voi mko wapi? Ndani, ndani, ndani zaidi. Tuko na date na nyinyi na future ya Kenya, tarehe 8 mwezi wa 8. Ukiwa kijana, ukiwa mama, ukiwa mzee, amuka upigie Raila Amolo Odinga kura. Ndugu Kalonzo, karibu.
Ayayaya, kweli leo watu wa Taita Taveta, Taita na Taveta, hamjambo? Mnaweza mkanipa Wiper, Wiper. Ukisema Wiper nipe NASA. Wiper, Wiper, ODM, ODM, Ford Kenya, Ford Kenya, ANC, ANC, Kalonzo, Raila, Weta, Muda, Madevu, Sangoja. Haya, thank you.
Ni viongozi wa NASA hapo wakiwa katika hafla ama katika shughuli ya kukampeni katika kaunti ya Taita Taveta mjini Voi. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki yuko huko, atakuwa anatupatia maelezo zaidi kuhusiana na yatakayosemwa katika hafla hiyo. Lakini tuendelee na taarifa nyingine ambapo masomo katika shule ya msingi ya Consolata iliyoko Mbeere Kusini yalitatizika kwa siku nzima baada ya zaidi ya wanafunzi 400 pamoja na wazazi kufanya maandamano ya kutaka kuachiliwa huru kwa mwalimu mkuu ambaye ametiwa mbaroni kwa madai ya kukiuka amri ya mahakama.
Hiki ni kilio cha wanafunzi wa shule ya msingi ya Consolata iliyoko Karaba, Mbeere Kusini. Dua lao ni kutaka kuachiliwa huru kwa mwalimu wao mkuu aliyejiunga na shule hii miezi 4 iliyopita, na wanadai kwamba alikamatwa kwa makosa yasiyo yake ya kutolipa deni la mwanakandarasi aliyejenga madarasa mawili mwaka 2010.
Ikawa ati hiyo kesi ilitatuliwa 2014 na kukawa ati shule imeambiwa ilipe shilingi 400,000, na sasa yeye hajui hiyo kesi, na ghafla akapewa warrant, ikasemekana lazima ashikwe. Sasa alitafutanwa na yeye hadi wakati aliposhikwa siku ya jana.
What imefanyika leo ingekuwa controlled, kwamba leo watoto wangekaa nje ya shule bila kusoma na wazazi kuacha makazi zao kuja hapa kudemonstrate. Hii ni mambo Ministry of Education na wale wanasimamia masomo wanafaa kuwa wanajua, sababu shule sio ya mwalimu, shule ni ya serikali na imeshikiliwa na serikali.
Walimu na wazazi wameapa kutoendelea kwa masomo hadi mwalimu huyo ambaye alihukumiwa kifungo cha siku 30 pasi na faini atakapoachiliwa huru.
Hii mambo ya contractor kusukuma, sababu yeye alikuwa amepewa kazi na hakumaliza na tena ako na letter of completion, ni kumaanisha kuna some corruption ama ufisadi imefanyika kwa hii jambo kutoka mwanzo, na tunauliza Ministry of Education to investigate hata huyu contractor na wale wanahusika wote kwa hii maneno.
Cecily Wakesho, KTN News.
Kwingineko, viongozi na washikadau wengine katika kaunti ya Nyeri wamefanya kongamano la kuhamasisha kuhusu kudumisha amani katika kaunti ya Nyeri kabla na baada ya uchaguzi. Baadhi ya waliohudhuria kongamano hilo ni viongozi wa serikali na watu kutoka sekta mbalimbali wakiwemo wafanyabiashara, wamiliki wa magari ya usafiri wa umma na viongozi wa dini. Kamishna wa kaunti ya Nyeri Ngumo Karuku amesema kuwa wameafikiana kuwa watashirikiana kudumisha amani katika kaunti nzima.
Nawashukuru viongozi katika serikalini hapa kaunti ya Nyeri ambayo wameandaa huu mkutano wa amani na kuwaunganisha maaspiranti wote katika kaunti mzima ya Nyeri wa kuwaambia waweke amani kabla na baada ya uchaguzi.
The main purpose of today's meeting was to work out ways and means of ensuring that we have peace within the county, that is before, during and after the elections. And we have agreed on the way forward. Represented in that meeting were even people from the matatu sector, the boda boda sector, and every shade within Nyeri County was represented. We have agreed on the way forward. The National Commission on Integration was represented in this meeting. IEBC was represented in this meeting, and they have been able to cite the relevant laws that forbid dishing out of money to voters. The Chief Magistrate, Nyeri Law Court, was there, and she's been able to explain to the players.